Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, bana, mambo vipi mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV? Kwa moyo mkunjufu kabisa kabisa nianze kusema shukran na asante za nguvu kwa wewe ambaye umekubali kuchuna bando lako na kuwa unaendelea kutazama video zetu ambazo kila siku tunakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Pili niseme shukran na asante sana kwa wewe ambaye umekubali kusubscribe YouTube channel yetu, na kama unatazama video hii alafu bado hujasubscribe, bila shaka utakuwa unapoteza haki yako ya msingi kabisa kabisa. Na nikusii tu ya kwamba kitu pekee ambacho unatakiwa ufanye wakati ulipokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe, ufanya kugusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele. Gusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndio utakuwa kwanza kabisa kabisa kuwa unapata video zote ambazo kila siku tutakuwa tunaziposti kwenye YouTube channel yetu. Na kunako Nyundo Sports leo moja kwa moja tunakwenda kutazama lile listi la wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mikataba yao katika timu ya Simba Sports Club, na ikumbuke tu ya kwamba mpaka siku ya leo ligi ya NBC bado inaendelea, ingawaje kwamba imeweza kusimama kidogo kwa ajili ya kuweza kupisha mechi za hapa na pale za mechi za kirafiki za timu ya taifa. So msimamo wa ligi kama wanavyosema kwamba Yanga bado yupo kileleni, anaongoza ligi. Yanga kama Yanga akiwa na pointi 48 ambayo akiwa anafuatiwa na Simba Sports Club akiwa na pointi 37, ambapo mtu wa tatu ambaye anaongoza kwenye ligi ya NBC ni Azam kama Azam ambaye ana pointi 28. So tumeweza kuona kwamba Yanga ndiyo timu pekee mpaka sasa ambayo haijawahi kushuka kileleni wala haijawahi kufungwa na timu nyingine yoyote. Kwa hiyo kwenye ligi tumeweza kuona kwamba Yanga anaongoza, anafuatiwa na Simba pamoja na Azam. Yanga na pointi 48, Azam Simba na pointi 37, mshindi wa pili au mtu wa pili katika ligi, na mtu wa tatu ni Azam. Hiyo ndo top 3 katika ligi ama msimamo wa NBC. Mbali na hilo, listi la wachezaji ambao wanakwenda kumaliza mkataba wao katika timu ya Simba ni takriban wachezaji kama watano hivi kama sikosei. Na listi hilo la wachezaji ni wale wachezaji ambao mkataba wao kwa mwaka huu ama msimu huu unamalizika. So hiyo hapo inategemea ni utashi wa timu kama timu kwamba wanaweza kuongezea mkataba katika msimu unaofuata ama wakaachana nao. Na miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wao unakwenda kufikia kikomo ni pamoja na Bernard Morrison. Huyu ni winga machachari kabisa ambaye alikuwa amesumbua sumbua Yanga. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga wanamfahamu vizuri sana, ni Bernard Morrison, ni winga. Huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wao msimu huu unakwenda kumalizika. Mchezaji wa pili ni Tadeo Lwanga. Huyu ni kiungo ambaye anaupiga mwingi sana, anaupiga katika nafasi ya kucheza namba 6. Tadeo Lwanga naye ni miongoni mwa wachezaji wazuri ambao Tadeo Lwanga naye ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini kutokana na sababu za hapa na pale la benchi, kwa hiyo bado kama vile hajarudi kwenye fomu hivi ya kuweza kuonesha kiwango chake cha siku zote. Kwa hiyo mchezaji wa pili kutoka Simba Sports Club ambaye mkataba wake naye unaenda kumalizika au kufikia kikomo ni Tadeo Lwanga. Mchezaji wa tatu ambaye mkataba wake na mwenyewe unakwenda kufikia kikomo ni Chris Mugalu. Chris Mugalu ni striker ambaye anapiga namba 9 kwa mbele kule. Chris Mugalu na ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana, lakini naye ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wao unakwenda kukoma kama sio kufikia kikomo katika timu ya Simba Sports Club. Mchezaji wa nne ambaye naye mkataba wake unakwenda kufikia kikomo ni Meddie Kagere, striker ambaye naye huwa anapiga nambari 9. Striker fulani hivi ambaye anakuwa ni mbaya sana, akifunga lazima anakuwa anaziba jicho moja hivi. Kwa hiyo timu nyingi sana anakuwa anamjua unyama wake. Huyo ni Meddie Kagere na ni mchezaji namba 4 ambaye na mwenyewe mkataba wake unakwenda kufikia kikomo. Mchezaji wa mwisho ama mchezaji wa tano ambao mkataba wake na wenyewe unakwenda kufikia kikomo ni Pascal Wawa, ni beki wa kati. Pascal Wawa naye ni miongoni mwa wachezaji ambao mkataba wake unakwenda kufikia kikomo. Hao ni wachezaji watano ambao tulianza kwa kusema na Bernard Morrison, alifuatiwa na Tadeo Lwanga, akifuatiwa na Chris Mugalu, akifuatiwa na Meddie Kagere pamoja na Pascal Wawa. Hao ndio wachezaji wa pekee kutoka Simba Sports Club ambao mikataba yao inakwenda kufikia kikomo. So kinapotazamika hapo ni utashi wa timu kama timu, kama itaona kwamba na wenyewe bado wanauhitaji ama wanawahitaji hao wachezaji, wanaweza kaongeza posho ama wanaweza kaongeza mkataba ili mradi waweze kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba Sports Club katika msimu unaofuata. Yes bana, mbali na wachezaji ambao mkataba wao unakwenda kufikia kikomo, lipo listi ya wachezaji wengine ambao timu ya Simba inatazama kwa jicho la tatu katika kuweza kuwavuta kwenye kikosi cha Simba ili mradi kuweza kuongeza nguvu kwenye msimu unaofuata. Wachezaji hao ni miongoni mwa Stephane Aziz Ki. Huyu ni mmoja ya wachezaji matata sana kutokea ASEC Mimosas. Huyu ni mchezaji ambaye anatazamika kwa jicho la tatu na Simba Sports Club, ambayo inasemekana kwamba Simba watakwenda kumsajili katika kuongeza nguvu kwenye msimu unaofuata. Mchezaji mwingine ambaye inasemekana kwamba Simba anatarajia kumvuta ni Victoria Adebayo. Huyu Victoria Adebayo amekuwa ni mmoja wa wachezaji ambao wamekuwa gumzo sana wakizungumziwa tangu kwa mara ya kwanza kabisa ilipokuwa imetajwa kwamba Adebayo anasajiliwa Simba. Kwa hiyo mpaka sasa watu wengi sana, mashabiki wengi sana mko wametega masikio katika kutaka kusikilizia kwamba ni kweli Adebayo atakuja Simba au la. Na mchezaji mwingine ni mchezaji kipenzi kutoka Simba Sports Club ni Luismicqson ambaye alikuwa ameupiga mwingi sana katika timu ya Simba msimu uliopita, msimu 2021. Baadaye aliweza kutoka katika timu ama ligi ya Tanzania na kwenda kuhama nchi, lakini this time inaonekana kwamba yupo mbioni katika kurudi katika timu yake ya Simba. Au na ni wachezaji wengine watatu ambao ni wa kwanza tulisema ni Stephane Aziz Ki, wa pili tukasema Victoria Adebayo na ni watatu ni Luismicqson, na ni miongoni mwa wachezaji ambao inasemekana timu ya Simba Sports Club inakwenda kuwatazama kwa jicho la tatu na hatima yake kuwarudisha katika klabu ya Simba Sports Club kwa msimu unaofuata. Yes, bwana, hiyo ndo listi la wachezaji ambao wenyewe mikataba yao inakwenda kufikia kikomo msimu huu katika ligi ya Tanzania msimu wa mwaka 2022. Pia tukaweza kukusogezea na listi ya wachezaji ambao inasemekana kwamba timu ya Simba Sports Club inatarajia kuwasajili ama imeshawatazama kwa jicho la tatu. Mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, una nini ambalo unaweza ukaongea kuhusiana na listi hilo la wachezaji ambao mikataba yao inakwisha na listi hilo la wachezaji ambao wanatarajiwa kuingia Simba Sports Club katika msimu unaofuata? Unaweza ukaangusha comment yako kwa chini hapo kuongea lolote ambalo linahusiana na hii taarifa. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama ulitazama video hii alafu ukasahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Asante kwa kusikiliza.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe, bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele.